Leo series ya Kapuni imeendelea tena kupitia channel ya Maisha Bongo Magic ya DSTV. Jana iliishia pale ambapo Mr. Brown, uhusika ambao umechezwa na Gabo, anaingia katika nyumba ambayo anaishi Priska, uhusika ambao umechezwa na Wolper, akiwa anazungumza na mpenzi wake Robert ambaye amecheza Quick Rocka. Kwa sababu ni kama fumanizi fulani, Priska ana uhusiano na wanaume wote hao wawili, wanaume ambao ni majirani na hawaelewani vizuri. Kwa hiyo pale Robert anashangaa kuona kwamba huyu jirani yake kumbe naye vile vile ni mwanaume ambaye anatoka na mpenzi wake, na Mr. Brown naye vile vile anashangaa pia. Priska ndo ambaye kwa sababu amegonganisha magari anashindwa aseme lipi. Quick Rocka anashangaa pale, ameduaa, anaamua kuondoka kwa hasira. Anabaki Priska pamoja na Mr. Brown, na Priska anajaribu kumbembeleza, anajifanya ameumia, amepagawa, hajui kinachoendelea. Anamwambia mbona hauji, kama nimekuwa nikikuhitaji muda mrefu, uko busy tu, kwa nini hauji kunitembelea? Then Mr. Brown naye vile vile yuko disappointed, anaondoka na kumwacha Priska akiwa haelewi, maana sasa wapenzi wake wote ni kama vile wamekasirika. Lakini kabla hapo, scene ya kwanza katika episode ya pili ilianza kwa Koku ambaye nafasi ambayo imechezwa na Taia Odero, yuko na mama moja hivi mtu mzima miaka 50-60, wanaenda club wanakula maisha yani. Afu uji mama ni kama vile anapenda vijana wadogo wadogo, wanamkumbatia, wanafanyaje. Kuna scene nyingine anaonekana Slim Omari ambaye humu anatumia jina Max, yuko busy na simu, anampigia mtu ambaye hapokei simu, na kumbe anampigia Koku. Yeye na Koku ni wana uhusiano. Then inatoka, lakini tunakuja kumuona Nicole. Nicole ameigiza kama mdogo wake na Priska ambaye ni Wolper. Yeye wakati anaingia ndani amekutana na wanaume wake wawili, wale Mr. Brown na Robert, wakitoka nje, na akamwambia naona umeshagonganisha wanaume huko nje, na akawa anamwambia kwamba tafadhali, mimi nilikuambia siku zote, kwa nini usitulie na Robert? Yani kama vile anamkubali zaidi Robert. Lakini ndio hivyo, Priska ni kama hajielewi, labda kuna kitu ambacho anakitegemea zaidi kwa Mr. Brown ambaye ni mtu ambaye anaonekana ana uwezo. Si nyingine, of course, tunarudisha tena kwa ule mama ambaye yupo na Taia Odero ambaye ni Koku, wakiendelea kukula bata akikumbatiwa na vijana. Na tunarudisha tena kwa Robert akiwa nyumbani, na hapa ndio tunafahamu kwamba kumbe Robert na Alice ni mtu na mdogo wake. Alice anamwambia kuhusu Priska, anamwambia Priska ni mwanamke ambaye hajatulia, achana naye, ni vyema ukatafuta mwanamke mwingine, lakini sio Priska kwa sababu yupo na uhusiano na Mr. Brown. Na kumbe akawa ametoboa siri hapa kwamba wana mtoto na huyo mtoto yuko kijijini. Kwa hiyo Mr. Brown pamoja na Priska wana mtoto. Kwa hiyo yeye Robert pale, kwa mujibu wa Alice, ni kwamba hana chake. Tunarudishwa tena kwa Max, anaendelea kuhangaika na simu, anapiga kumpigia mama huyu ambaye simu anayo, anamuonesha Koku ambaye anamwambia achana na simu hiyo. Lakini kitu ambacho nimekigundua katika scene ya Quick Rocka ya Robert, Quick Rocka ni bonge moja la mwigizaji. Nimependa sana jinsi alivyokuwa na huzuni, jinsi maneno anavyokuwa anaongea. Yaani kama ulikuwa hujui kwamba Quick Rocka ni mwigizaji mzuri, nadhani hiyo scene imeprove kwamba Quick Rocka is a very good actor. Yaani nimependa sana alivyotulia. Ni vitu ambavyo kwa kweli nilikuwa navimiss sana kwenye baadhi ya filamu za Bongo, ule uhalisia. Amebeba uhusika vizuri sana, ana stress, dada yake anajaribu kumpa moyo. Na kingine ambacho nimekipenda pia hapa ni kwamba yeye pamoja na dada yake wanaishi yale maisha fulani hivi ya kizungu, kwa sababu anapoondoka anamwambia basi mimi naondoka, yani kwa maana anaenda chumbani, akambusu katika paji la uso. Yani Alice akambusu kakake Robert katika paji la uso, then akawa kama anaimba imba hivi. Tunarejeshwa kwa kitoto hiki kinaitwa Tina ambacho nafasi imecheza na Jada, mcharuko fulani hivi kiko chumbani kinaongea na mpenzi wake. Yale mapenzi ya teenagers, ama ndo mpenzi msichana ameanza mapenzi, anampenda mpenzi wake, anampigia, unajua zile, then mpenzi wake anamwambia I love you, I love you too, alafu kikafurahi sana, yani kikashika simu kikaikumbatia hivi kikajifunika. Wajua yale mapenzi ya utoto yale, mtoto ana miaka 18, 19, 17 ameanza mapenzi, kwa hiyo anapenda kweli kweli. Tunarudishwa kwa Koku, yeye na yule mama wanaendelea kula bata. Then kwa muda mfupi tunapelekwa kwa Rachel, mke wa Mr. Brown, ambaye nafasi ya Rachel imechezwa na Odama. Amelala katika chumba cha watoto, ni kama vile alikuwa ameenda kuwabembeleza ili walale wapate usingizi.
Muda huo usiku bado mume wake hajarudi, anarudi katika chumba chake, mume wake bado hajarudi, analala na anaonekana kabisa kwamba ana mawazo. Tunarudishwa kwa Koku. Sasa hawa wanarudi nyumbani, Koku pamoja na huyo mama wanafungua ndani, wanamkuta taa zinawashwa, wanashtuka, wamelewa ile mbaya. Koku amelewa sana. Sasa hapa ndio tunagundua kwamba Max na Koku wana uhusiano. Halafu huyu mama ni mama yake na Max. Cha ajabu ni kwamba mama mtu na mchumba wake na mwanaye ndio ambao wametoka kwenda kula bata, ambako wanashirikiana kufanya ufuska kule kwenye club, kwa sababu mama alikuwa anashikwashikwa na vijana na nini. Max ana mind kuona kwamba mchumba wake anamchukua mama yake na wanarudi wakiwa wamelewa vile. Wamelewa sana kiukweli. Max anaonekana kwamba ameumizwa sana na hiki kitendo. Koku amelewa, hamuelewi, anamchukua, anampeleka chumbani, anamlaza, anamfunika pale, anaonekana anampenda sana, lakini Koku ni mcharuko. Then anabaki pale kwenye kitanda anafikiria kwa yuko mbali, yani ni kama uhusiano ambao una matatizo mengi sana. Anarudi sebuleni, anakuta mama yake ametapika sakafuni kwa ulevi, anafuta pale matapishi ya mama yake na inaonyesha kwamba anateseka sana. Tunarudishwa kwa Shaboko, tunapelekwa mara ya kwanza kwa Shaboko, yuko na mwanae. Huyu mwanae anaitwa Dula, ambaye ndio yule yule alikuwa anashikana shikana na huyu mama yake na Max kule club. Ni kijana ambaye anaonekana ni hana kazi Mission Town, na mama yake ni kama kamchoka hivi, anamwambia vipi, yani kama hana mchango wowote katika familia ile. Tunapelekwa nyumbani kwa Robert Quick Rocka. Priska ambaye ni Wolper amekwenda kumbembeleza. Wolper ni mzuri sana katika scenes kama hizi za kujifanya innocent, anambembeleza. Quick Rocka anamwambia vipi, asubuhi asubuhi vipi? Priska anasema wewe wakati unanitumia zile message zako kama barua, message ndefu, ulikuwa unategemea nini? Kwa hiyo amefika pale akijaribu kumbembeleza, kumueleza kile ambacho kimetokea jana yake. Na Alice mdogo wake na Robert anashuka pale, ambaye alikuwa anamshawishi kakake kwamba achane na Priska. Anafika anamwangalia hivi afu hamsalimii. Kitendo hiki kinamkera sana Priska. Anamwambia Robert, vipi, mbona dada yako hana adabu? Yaani ananipita tu hapa hata kutoa salamu hatoi. Then Robert anamwambia no, hiyo sio topic. Topic ni wewe nilivyokukuta jana. Basi pale Wolper anajaribu kumbembeleza Quick Rocka, kwambia basi mpenzi, twende tukamalizie chumbani. Wanakwenda na najua kule mambo yalikwenda vizuri kwa sababu Priska anaonekana ni msanii sana katika kubembeleza. Tunarudishwa kwa Koku asubuhi kumekucha, ameamka, pombe zimekwisha. Mpenzi wake Slim ambaye anatumia jina la Max yuko kitandani, anaanza kumwambia kuhusu aliyotokea jana. Kwa nini umetoka na mamangu kwenda club? Sipendi. Tangu lini unakuwa na urafiki na mamangu? Ni strange yani ni BFF ambao wako very strange. Urafiki wa mama na mkulima wake kidogo kwake, afu wanakwenda kufanya starehe. Kwa kweli hicho Max kikawa kinamshtua. Lakini wakati anaongea yote haya ni kwamba Koku hana taarifa, hana habari, kama vile anamdharau tu, yani ni kama hajali kile ambacho kinaendelea. Lakini leo pia tumeona uhusika wa Flora Mvungi ameigiza mle na ameenda na dada moja katika makazi ya Halima ambaye ni Tatu, yule msichana mfupi, na wanacheza mchezo fulani. Anamwambia kuhusu vikoba kwamba bana, zamu yako naomba unipe mimi. Unajua yale masuala ya vikoba. Ni scene fulani tu ilikuwa fupi. So far uhusika wa Flora haujawa strong sana katika episode hii ya pili. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimeendelea leo hii kwenye series ya Kapuni. Itaendelea tena Jumatatu na Jumanne kupitia Maisha Magic Bongo, na mimi kadri niwezavyo nitakuwa najitahidi kusimulia kile ambacho kimeendelea.